Say about this situation. Praise the living God. Nilisema siku moja nitakuwa nahubiri kama umesimama, because naona mnakuwa comfortable mkisha keti chini, even to say amen it become a problem. Praise the living God.
Amen.
Jeremiah chapter number 42 from verse number 1 to 22. Soma tu kwa mpigo, alafu tunaenda kumalizia.
Jeremiah 42 verse
1.
Verse 1 inasema hivi: Ndipo maakida wote wa majeshi na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia, wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hao wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atunyooshee njia ambayo yatupasa tuendee, na jambo litupasalo tulitende. Ndipo Yeremia nabii akawaambia, nimewasikia. Tazama, nitamuomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu, tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawaambia, sitawazuilia neno liwalo lote.
Endelea. Continue to the last verse.
Wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu, ikiwa hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee, likiwa jema au likiwa baya, sisi tutatii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Ikawa baada ya siku 10 neno la Bwana likamjia Yeremia. Ndipo akamuita Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye na watu wote tangu wadogo hata wakubwa. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake ili niyaweke maombi yenu mbele yake, asema hivi: ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana najutia mabaya niliyowatenda. Msiogope mfalme wa Babeli mnayemuogopa, msimuogope, asema Bwana, maana mimi ni pamoja nanyi niwaokoe na kuwaponya mkono wake. Nami nitawapa rehema, kwamba awarehemue nyinyi na kuwarudisha mkae katika nchi yenu wenyewe. Lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msiitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita wala kusikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi mabaki wa Yuda. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kwenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaoogopa utawapata huko katika nchi ya Misri, nayo njaa mnayoiogopa itawafuata mbio huko Misri, nanyi mtakuwa huko. Haya ndiyo yatakayowapata watu wote waelekezao nyuso zao kwenda Misri na kukaa huko. Watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia au kuokoka katika mabaya nitakayoyaleta juu yao. Maana Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli asema hivi: kama hasira yangu na ghadhabu yangu.
Ghadhabu yangu itakapomwagwa juu yenu mtakapoingia Misri, nami mtakuwa agizo na ajabu na laana na aibu, wala hamtaona mahali hapa tena. Bwana asema hivi katika habari zenu, enyi mabaki wa Yuda, msiingie Misri. Jueni sana kuwa nimeshuhudia hivi leo.
Amen. Shikilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Close your Bible. Mungu amani akubariki sana. We want to read to verse number 22, but we will finish it at the free time. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati ambapo kabila la Yuda walikuja wakasalia wachache. Praise the living God. Waliposalia wachache, hizo siku walikuwa wanapitia machungu sana na magumu. Maandiko inasema ya kwamba wakahojiana kwamba tufanye nini? Tufanye nini kwa sababu tumebaki wachache? Tunaona kana kwamba hatuwezi tukajitetea. Saa ile chochote ambacho kinaposhuka, iwe ni vita ama iwe ni njaa, hatuwezi tukajipigania sisi wenyewe kwa sababu tuko wachache. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipohojiana hivyo, wakakuwa na swali ambalo halikukuwa na jibu. Wakatembea na miguu zao, wakasema kwamba tunajua ya kwamba kunaye mtumishi wa Mungu, nabii anayesikia sauti ya Bwana, ya kwamba anasema nini katika haya tuyapitiayo. Wakafunga safari wakaenda kwa mtumishi wa Mungu nabii Yeremia. Walipofika kule, wazee wakauliza Yeremia ya kwamba ewe nabii wa Bwana, tuko hapa tumesalia wachache, tuambie kwamba Mungu anasema nini, kwa sababu tuko na mpango ya kwamba tuhame mahali ambapo tunaishi, tukaweze kuhamia katika nchi ya Misri, mahali ambapo kuna security. Praise the living God.
Amen.
Huo ndio ulikuwa uamuzi wao, ya kwamba wakaweze kuhama kutoka pale ambapo wameishi, taifa lao, shamba lao, nchi zao, wakaweza kuhama wakaenda kuishi katika nchi ya kigeni, nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walijua kwamba watakapoenda Misri, Misri kuna chakula, Misri kuna usalama, Misri kuna watu tele, hakuna chochote kile ambacho tutapungukiwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maandiko inasema kwamba walipofika kwa Yeremia, Yeremia akawaambia sawa, mmefanya vizuri. Sasa nami nitawaambia kila ambacho Mungu anasema katika hii situation mlio nayo. Naenda kuomba Mungu na kila ambacho ataniambia ndicho nitakapowaambia, kwa sababu walikuwa wameweka agano na Yeremia ya kwamba kila ambacho Mungu wako atakaposema ndicho tutakapotenda. Praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema kwamba after 10 days mtumishi wa Mungu akarudi akaambia kwamba enyi sikizeni, taifa lote la Yuda, Bwana Mungu anasema ya kwamba hata wawache ninyi, hata wawache ninyi mkaenda kuangalia katika taifa hili ambalo niliwapatia, kwa sababu mimi niko pamoja Wanasema.
Amen.
Shetani anaiba akili zako, anaanza kufikiria kama huko ugali niliacha kwa nyumba na sasa njaa inaniuma na itazidi kukuuma sana.
Hey. Hey.
Praise the living God.
Amina.
Kuliko usikie neno lile ambalo ni mkate wa uzima.
Ndio.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Iwapo utahama katika mahali uishipo ambapo Mungu alikupatia, ewe taifa la Yuda, huko uendako mabaya yatakupata.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini ukialika Mungu kwamba Bwana tawala, chukua nafasi ya kwanza.
Yes.
Vita vyangu ni vita vyako.
Ndio.
Wewe ndiye Mungu wangu unayenitetea na kunipigania.
Ndio.
Hao maadui hautawaona tena.
Hautawaona tena.
Praise the living God.
Amen.
Hizo vita hautaziona tena.
Yes.
Amesema kwamba atakupanda wala hatakung'oa.
Yes. Ndio.
Mbona uogope wanadamu? Ya kwamba wamesema sitamaliza huu mwaka, wamesema sitakaa kwa hii ndoa,
Hey. Hakuna kuogopa.
wamesema kwamba ati huu mwaka kazi yangu itaisha, wamesema kwamba nitateseka katika mji wa Nairobi.
Yes. Hakuna
Mbona uogope maneno ya wanadamu?
Hey.
Usikie kwamba Mungu naye anasema nini.
Ndio.
Praise the living God.
Amina.
Jiulize kwamba Mungu anasema nini katika hii situation niliyopitia.
Yes. Ndio.
Bwana, wewe ndio uliyenipanda katika mji wa Nairobi.
Ndio.
Nataka nikae hapa vile wengine wanavyoishi.
Yes.
Wacha kung'ang'ana kusikia watu wanasema nini.
Ndio.
Sikia Mungu anasema nini.
Ndio.
Praise the living God.
Amen.
Wacha kusikia maadui wanakushusha aje.
Yes.
Sikia Mungu anasema nini katika maisha yako.
Mungu anasema nini?
Praise the living God.
Amina.
Mungu anasema nini?
Ndio.
Kuna rumba inaimbaga ikisema kwamba usisumbuke sumbuka chini.
Anasema nini?
Niko na waimbaji hapa. Praise the living God.
Amina.
Usisumbuke sumbuke chini we, usikie wanadamu wanasema nini. Panda juu juu, sikia Mungu anasema nini juu yako.
Panda juu juu.
Praise the living God.
Amina.
Panda ngazi, usikie Mungu anasema nini.
Yes. Juu yako.
Wacha kusikia mambo ya watu waliopoteza, watu ambao walianguka, wanataka mtu ataanguka nao.
Yes. Ndio. Ndio.
Praise the living God.
Amina.
Walishinda maisha, wanataka hata na watu waushindwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna ufunuo mmoja ambao watu hamunanga, ya kwamba hakuna mtu ambaye ako maisha level yako ya juu ambaye anang'ang'ana na mtu wa chini.
Eh. Ndio. Ndio.
Sijui kama unanipata.
Yes.
Wa chini ndiye anang'ang'ana na mwenye ako juu yake ili akushukishe chini waanguke wote.
Ndio.
Ushapata ile revelation?
Yes.
Mtu yule ambaye kama anakusimama akikudhihaki, ukikompea maisha yako na yake unakuanga juu yake.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. So huwa anataka kupuli chini, mkae chini hapo nyinyi wote.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ati siku hizi kanajifanya ati kakipita ati na mzee, ati wanashona nguo zinafanana, ati wewe sijui mara ati anashona design.
Amina. Yes.
Wacha tuone ataenda wapi. Hawezi akakusema kama umempita, hadi kama mko level moja, lazima akuseme kama umempita.
Yes. Amina. Ndio.
Siku hizi analika atanunua kativi, wacha tuone kataenda wapi.
Ah.
Ati wewe siku hizi mzee amepata kazi, sasa siku hizi hatusalamii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So what? Kukusalamia si ni kupenda kwangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nimeona maadili yako ni mbovu, hakuna mahali mnaendanishana.
Amina. Ndio.
Si ukae na hiyo pia mimi nikae na salamu zangu.
Kaa nayo.
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nasikia ambacho Mungu ananena kwa maisha yangu.
Yes.
Sio wewe ambaye unaniwazia mabaya.
Ndio. Ah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu ambao wanasikia sauti ya Mungu, Mungu anasema nini kwa hii situation?
Yes. Mungu anasema nini?
Hao ndio huwa wanaenda mbali.
Ndio.
Kwa sababu the moment unaweka sikio lako Amenisema, amenisema, amekusema, so amekufungia mlango,
Ndio. Hapana.
amebeba sufuria zako akaenda nazo. Pika chakula ugali kubwa, weka kwa meza, rarua.
Rarua ugali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rarua.
Yes.
Eh? Kama anasema anariga anapita akiimbaimba, enda kwa nyumba, wekelea muziki, weka muziki. Tafuta ile wimbo ile inakuanga ya kukujia kudhihaki watu vizuri.
Chapa mziki.
Eh. Tafuta kuna gospel nyingine unajua kujibu watu ambao wanafanya mockery.
Ndio.
Wale ambao wanadhihaki.
Yes.
Kuna zingine zinajua kudhihaki, wale kujibu.
Kujibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweka kama hiyo. Kuna ingine angalia naipendanga sasa, sijui naipanga aje. Rhythm imepotea. Inasema usiambie watu shida zako. Watu wenye wanajua nyimbo za Guardian inasemaje? Eh? Eh, ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Napendanga hiyo sana. Funga mdomo, achana na watu ambao ni malusa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe endelea kuangalia maisha yake inaenda aje.
Yes.
Wasema unaringa, unaringa ndani ya Yesu. Praise the living God.
Yes.
Wanasema unaringa, unaringa kwa sababu Yesu amekubariki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Wasema kama hautaweza, ambia kwamba nitaweza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Eh!
Ai.
Wewe uko nini?
Hakuna kitu.
Hapo tu ndio maana nakwambianga kwamba ukuwe na kiburi. Kuna vitu zingine zinasaidiana hata kama tumetubu. Kiburi sio vizuri, lakini kuna kiburi cha kiungu.
Yes.
Ndio nilikwambia kwamba ubaki nayo.
Ndio.
Kile cha kiungu cha kufanyia kunyamazisha watu.
Yes.
Unaambia kwamba so kama naringa so sijakula kwako, sijalala kwako, sijakuomba chochote.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu ndiye anayenipigania.
Amina. Ndio.
Na kanaringa na kanafanyanga tu kazi nyingine tu hapa ati ya maid, ati ya watchman, sijui maana ati kanaringa na bwana yake anafanyaga tu huko kazi ya cleaner.
Eh.
So what?
So what?
Praise the living God.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So imekuhusu wapi? Tunakula, tuko na amani, tunang'ara. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Ile pilipili ambayo hauja ile inakuhusu nini?
Inakuashia nini?
Inakuachia nini?
Yes.
Mwambie hivyo kwa sababu wewe unajua kwamba Mungu alisema ung'are, uendelee, uchomokee.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna niliambia watoto wangu hapo siku nyingine. Kuna nguo zingine pia za kunyamazia midomo zingine, sio? Eh, tafuta pia kaguo kazuri, enda shona kaguo kale ambapo ni kazuri. Kuna zingine usije nazo lakini kama unaenda tu ambapo kama unaenda huko kwingine. Kama unataka kunyamazisha midomo za watu.
Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaelewa cha nasema?
Yes.
Hiyo siku ng'ara vizuri, hata kama ni kujipodoa, jipodoe